Asante sana, asante sana.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Naona una furaha yote kabisa.
Ya, na furaha sana.
Tuambie siri ya furaha yako siku ya leo.
Siri ya furaha yangu, nimepokea neno ambalo limeweza kunifungua na kuniweka huru kabisa, na mtumishi wa Mungu amehubiri juu ya hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Hivyo basi kama mtu ambaye nimeamini na binadamu yoyote hatima yake iko mikononi mwa Mungu. Nina furaha sana juu ya ujumbe huu.
Wako watu wengi ambao wamekata tamaa na hawaelewi juu ya hatima zao na wanakusikiliza wakati huu.
Ndiyo.
Hebu eleza neema ambayo Mungu amempa mtumishi wa Mungu Mapamba, na eleza jinsi ambavyo waambie jambo kwamba wanaweza bado kupata furaha. Je, wanaweza kuiona hatima njema? Karibu sana.
Asante. Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, kiukweli Mungu ndiyo kimbilio letu, na mtumishi wa Mungu yeye anatumika, Mungu anamtumia kufungua wengi sana, kama ambavyo shuhuda ambao umepita yule anazungumza juu ya namna ambavyo alifungwa kwa miaka 3 kupata watoto, lakini Mungu alimfungua na akaweza kupata watoto. Hivyo basi yoyote yule ambaye anatutazama hana haja ya kuhangaika kwenda kwa waganga. Mtumishi wa Mungu anamtumia vyema kabisa kwa ajili ya uponyaji, sio tu wa watoto, uponyaji mwingi. Mwingine alikuwa anaumwa, alitoka kushuhudia kwamba pingili zake ziliachana, lakini baada ya kuombewa akaweza kutembea mwenyewe. Hivyo Mungu anamtumia vyema kabisa Mchungaji Mapamba. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hana haja ya kuhangaika kwenda huko na huko. Mungu anamtumia vyema kabisa Mchungaji Mapamba.
Nataka niulize swali zuri kabisa kwa ajili ya kumsaidia mtazamaji wetu ambaye anatazama kipindi hiki. Je, anaweza akawa na hofu kwamba ametoa pesa, yamkini hana hata pesa, anasema nitafunguliwa, lakini sasa labda sitaweza kulipa gharama. Hebu mwambie kama kuna gharama ambayo inatozwa ili mtu apone.
Katika hilo ndugu mtazamaji, nipende sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mchungaji Mapamba, na Biblia inasema kwamba uponyaji kwa Mungu bure, umepewa bure, toeni bure. Na mimi nikiwa mmoja wa shuhuda, sijawahi kuona hata siku moja mchungaji akisema kwamba toa pesa au lete kitu fulani uweze kuhudumiwa. Wanahudumiwa bure na wanatoka wakiwa wameponywa bure kabisa.
Asante sana unayetuangalia.